Uingiapo Afrika kuna simulizi nyingi na tamu kwelikweli. Simulizi nyingi huwa za mashujaa wa vita waliolikomboa bara la Afrika, au unaweza kupata simulizi za mababu waliounganisha jamii zao na kutengeneza tawala, na pia kuna simulizi kuhusu watu mashuhuri tu waliopata kutokea ndani ya bara hili. Bahati nzuri, katika simulizi za kale huwezi kumaliza kusimulia bila kutaja kisiwa cha amani na matumaini chenye simulizi tele, yaani Tanzania. Kutoka nchi ya Tanzania leo tumekuletea simulizi kutoka Usukumani, simulizi ya MWANAMALUNDI, mtu wa miujiza na uchawi aliyewalinda Wasukuma dhidi ya madhira ya maadui zao. Simulizi ya MWANAMALUNDI ilikuwa maarufu sana karne ya 18 na 19 enzi za mkoloni, maeneo ya kanda ya Ziwa, hususan Mwanza na Shinyanga. Historia ya MWANAMALUNDI imewahi kuandika katika kitabu kiitwacho MWANAMALUNDI, mtu maarufu katika historia ya Usukuma. Hiki ni kitabu ambacho kiliingizwa kwenye mtaala wa elimu ya msingi miaka 1980 mpaka miaka 1970. Hivi sasa habari za mtu huyu ni kama vile zimepotea kabisa. Ndiyo maana African Tales tumeamua kukukumbusha wewe mfuatiliaji wa makala zetu simulizi za MWANAMALUNDI. Kama umetembelea chaneli yetu kwa mara ya kwanza, basi usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe ili uwe mwanafamilia wa chaneli hii na usikose kila makala inayorushwa. Asante. MWANAMALUNDI ni jina la mtu wa miujiza kutoka kabila la Wasukuma. Matamshi sahihi ya jina hili ni NG'HWANAMALUNDI na sio MWANAMALUNDI kama ambavyo wengi hutamka. MWANAMALUNDI alizaliwa katika kijiji cha Ng'wakwibilinga, wilaya ya Kwimba, mkoani Mwanza mwaka 1892. Baba yake aliitwa Bugomora na mama yake aliitwa Ngoro. Wazazi hawa wawili hawakujaliwa kupata watoto kwa muda mrefu sana. Uzee uliwakaribia bila kupata mtoto. Jambo hili liliwakosesha sana raha, hasa mzee Bugomora ambaye alitamani sana japo apate mrithi wa mali zake. Hali hii ilimfanya Bugomora kuwa mtulivu na mpole muda mwingi katika maisha yake. Katika jamii ya Wasukuma wakati huo, mwanamke asiposhika mimba ndani ya kipindi cha miezi 6 hadi 12 tangu aolewe, ilikuwa ni lazima aende kwa mganga kujua kinachomsumbua. Ni nyakati ambazo hakukuwa na makanisa ya maombezi, mafuta ya upako, misikiti ya kuomba dua wala hospitali. Waganga ndio walikuwa watu pekee waliotatua matatizo mbalimbali ya jamii za Kisukuma. Bugomora na mke wake Ngoro wakaamua kwenda kwa mganga upande wa mashariki ya kijiji walichokuwa wakiishi, kilichojulikana kwa jina la Ng'wakwibilinga, ili wapate ufumbuzi wa tatizo lao. Mganga aliwaambia ujio wao hata kabla hawajajieleza wenyewe. Mganga akawatengenezea dawa kisha akawaambia kuwa Ngoro atashika mimba na atazaa mtoto wa kiume ambaye atakuja kuwa mashuhuri siku za hapo baadaye. Lakini kwa bahati mbaya Bugomora, baba au mume wa Ngoro, hatoweza kumwona mtoto huyo, yaani Bugomora atafariki kabla ya MWANAMALUNDI kuzaliwa. Habari hii ilimfurahisha sana Bugomora. Pamoja na kwamba aliambiwa atakufa bila kumwona mwanaye, mkewe pia alifurahi kusikia kuwa atashika mimba. Bugomora hakujali kifo chake, sababu hata umri wake ulikuwa umeenda kidogo. Furaha yake ilikuwa kubwa ni kumpata mrithi wake. Walirudi nyumbani wakiwa na furaha kubwa. Bugomora hakuweza kuificha furaha yake. Muda mwingi alionekana ni mwenye tabasamu na vicheko vingi, tofauti kabisa na watu walivyomzoea kumwona. Baada ya wiki kadhaa, Ngoro alishika mimba. Mimba ilipotimiza miezi 3 tu, Bwana Bugomora aliaga dunia bila hata kuugua. Ngoro ambaye alikuwa mjane wakati huo alilea mimba hadi ilipofikisha miezi 9. Siku moja kabla ya Ngoro hajajifungua mtoto, wingu kubwa lilitanda angani. Mvua kubwa yenye radi kali ikaanza kunyesha. Mtoto aliyekuwa tumboni akaruka mruko usio wa kawaida, na kisha akasikika sauti ya kitoto kutoka tumboni kikisema, "Mayu ni biarage," yani mama nizae. Ngoro akashtuka na kuingiwa hofu baada ya kusikia sauti hiyo, hivyo akamuita mama mkwe wake na baadhi ya majirani ili nao waweze kuwa mashahidi wa sauti hiyo. Kwa bahati nzuri ile sauti ikajirudia tena na ghafla uchungu kamshika Ngoro. Ilikuwa ni mwaka 1892 Ngoro alipojifungua mtoto wa kiume mwenye maajabu tangu akiwa tumboni mwake. Mtoto huyo akaitwa Iguru, yaani mbingu. Iguru au MWANAMALUNDI alikuwa ni mwenye aibu sana enzi za utoto wake.
Alikuwa akiwakimbia wageni wasimuone na kuficha uso wake kwa aibu. Pamoja na aibu alizokuwa nazo, alipenda sana kuzurura mitaani akiwa anaambatana na marafiki zake. Baadhi ya wazazi hawakupendezwa na tabia ya uzururaji akiwa ameambatana na watoto wao. Mara kadhaa wazazi wa marafiki wa Iguru walimtamkia Iguru au MWANAMALUNDI maneno mabaya kila alipotoka kuzurura na watoto wa majirani zake, wakimwambia mamerundi gario lilikumpura bana bise, ikiwa na maana kwamba mamiguu yake marefu linarubuni watoto wetu. Iguru au MWANAMALUNDI alizaliwa akiwa ni mwenye afya njema kabisa, isipokuwa tu miguu yake ilikuwa myembamba na yenye nyayo kubwa tangu alipozaliwa. Kutokana na wembamba wa miguu yake, jamii ikampa jina la utani Mamirundi, likimaanisha mamiguu membamba. Katika ujana wake Iguru alipenda sana kucheza ngoma aina ya kahera. Kila aliposhiriki kucheza ngoma hiyo alipenda sana kuuficha uso wake kwa kitambaa cheusi. Katika mashindano ya kucheza ngoma hiyo, Iguru na marafiki zake walishindwa kuwa washindi. Watu kama Samike Mwanikinga, Mwanikorongo na Gindu Gima walikuwa si rahisi kuwashinda katika uchezaji wa ngoma. Ni watu ambao walijua kucheza ngoma kwa umahiri kuliko Iguru au MWANAMALUNDI. Mara nyingi matumizi ya uchawi yalihusika katika kuwapa ushindi wacheza ngoma na kukubali kwa watu mbalimbali. Kutokubalika kwa Iguru au MWANAMALUNDI na marafiki zake mbele ya jamii, hasa katika uchezaji wa ngoma, kulipelekea achukue uamuzi wa kwenda kwa mganga. Iguru aliwashawishi vijana wenzie waende kwa mganga atakayewapa dawa ya mvuto kwa watu na kuwa washindi nyakati zote za mashindano ya ngoma. Vijana wenzie walikubali, sababu kwa nyakati zile suala la kwenda kwa mganga lilikuwa ni jambo dogo sana. Safari ya kuelekea mashariki zaidi mwa kijiji chao ikawadia. Mganga alikuwa ni mwanamke mwenye umri ufaao kuitwa bibi ndani ya kijiji cha Nyaraja, wilaya ya Iramba, mkoa wa Singida. Walipokelewa vizuri na mwenyeji wao, iliwachukua wiki moja bila kuhudumiwa chochote kile. Siku ya 8 mganga kawaamuru wachukue panga na majembe kuelekea porini ili wakachimbe dawa itakayowasaidia kupendwa na watu. Wakiwa porini, yule bibi mganga alitafuta vinyonga watatu kwa idadi ya vijana hao wanaotaka dawa. Kisha akawaambia wachimbe mashimo yenye nusu ya urefu wao. Vijana wakachimba mashimo yao huku wakiwa na vinyonga vichwani mwao. Walipomaliza kuchimba, bibi mganga akawaambia wafunike mashimo yao kwa kuni kavu. Vijana hao wakatii maagizo ya bibi mganga, na kisha bibi akawatoa vinyonga waliokuwa wameng'ang'ania kwenye vichwa vya vijana hao watatu, na kisha akawatia dawa midomoni vinyonga hao, na kisha akawaweka juu ya kuni zilizofunika mashimo yale yaliyochimbwa na vijana wale watatu. Mara baada ya kuwaweka vinyonga hao juu ya kuni zile, moto ukawashwa ili kuwachoma vinyonga hao. Hazikupita dakika nyingi, wakiwa wanashuhudia kuteketea kwa vinyonga hao, ghafla akatokea kifaru katika mazingira ya kutatanisha na akaanza kuwafukuza watu wote, akiwemo yule bibi mganga. Iguru au MWANAMALUNDI ilimlazimu apande juu ya mti kujinusuru na madhira hayo. Wale vijana wawili walitimka mbio na hawakurudi tena. Bibi mganga kararuliwa na yule kifaru mpaka akapoteza maisha, na kisha kifaru akamjia juu Iguru aliyekuwa juu ya mti na kuanza kuudhuru ule mti kwa pembe yake. Kifaru hakufanikiwa kuuangusha mti aliopanda Iguru, zaidi ya kuubandua magome yake. Kifaru alipochoka akaamua kuondoka na kutokomea kusikojulikana. Iguru akashuka juu ya ule mti na kumwendea bibi mganga ambaye muda huo alikuwa ni marehemu. Iguru akaubeba mwili wa yule bibi mganga na kurudisha nyumbani. Akiwa njiani, ule mwili wa bibi mganga uliokuwa mabegani mwake ukaonekana kuwa ni kama vile unavuta pumzi mapafuni. Ghafla yule bibi akapiga chafya na kuamka, kisha akamuuliza Iguru MWANAMALUNDI, Bajahari abyanda baraha, akimaanisha kuwa wako wapi vijana waliokuwa hapa? Iguru akamwambia kuwa wale vijana wenzie wamekimbia baada ya kumwona yule kifaru. Bibi mganga ambaye muda huo alionekana kuwa ni mtu mzima kabisa na hana majeraha tena, akaomba warudi eneo la tukio ili wachukue dawa. Wakiwa njiani kurudi eneo la tukio, yule bibi mganga akamsifia sana Iguru kwa kumuita ni mwanaume kamili aliyekuja kweli kutafuta dawa. Bibi akaokota yale magome yaliyobanduliwa na kifaru na kisha kuondoka nayo. Walipofika nyumbani, yule bibi akaamua kumwambia ukweli Iguru kuwa yule kifaru ni yeye mwenyewe bibi. Aliamua kujibadili uwezo ili kuwapima kama wanaweza kuvumilia magumu. Kwa kuwa Iguru pekee ndiye alionyesha kuwa yuko imara, bibi yule alimtunuku dawa nzuri zitakazompa mvuto na nguvu katika ngoma zake. Wale vijana wawili waliopitiliza hadi kwao bila kurudi tena kwa mganga. Bibi mganga alimpa masharti Iguru baada ya kumpa dawa. Bibi mganga alimzuia Iguru kumparaza mtu yoyote au kumwonyeshea kidole. Iwapo atafanya hivyo, basi aliyeparazwa au kunyoshewa kidole atakufa papo hapo. Iguru au MWANAMALUNDI aliporudi kijijini kwake na kisha kucheza ngoma ya kwanza baada tu ya kurudi kutoka kwa mganga, alishinda. Kuna nyakati Iguru aliamua kucheza ngoma akiwa juu ya jiwe kubwa. Wakati akicheza ngoma hizo, nyayo zake zilionekana juu ya mawe aliyokuwa akitumia kucheza ngoma. Ni alama za nyayo ambazo zipo mpaka leo pale katika kijiji cha Nandekwa, wilaya ya Kahama, mkoani Shinyanga. Ni kama kilomita 10 tu kutoka makao makuu ya wilaya. Kuna nyakati Iguru alitengeneza mashimo ya mchezo wa bao juu ya jiwe kwa kutumia kisigino chake. Ni alama ambazo pia bado zipo kijiji cha Nandekwa, Kahama, Shinyanga. Iguru aliposhinda mashindano ya ndani ya kijiji, akaamua kuomba kushindana na wapinzani wakubwa zaidi walioishi kijiji cha Ngwagara, wilaya ya Maswa, yaani akina Samike, Mwanikinga, Mwaniroho na mwanamke mwenye nguvu za kiganga aitwayo Gindu Nkima. Hawa watu wanne walikuwa hawana mpinzani katika ngoma, lakini Iguru alijitosa kushindana nao kwa mara nyingine. MWANAMALUNDI alipofika kwenye mashindano akafanya miujiza kwa kujirefusha kama ngongoti asiye na mgongo yoyote yale, na kisha akaanza kucheza huku akiwa ameficha uso wake kwa kitambaa cheusi kama kawaida yake. Wakati anacheza ngoma akiwa ana urefu wa ngongoti, baadhi ya watu walijaribu kugusa na kuifunua miguu yake ili wajue kulikuwa na nini. Wote waliothubutu kuigusa walikufa baada ya muda mfupi. Katika ngoma hiyo, Gintu Nkima akatumia nguvu zake za kiganga kumrudisha Iguru kama alivyokuwa awali, yaani pasipo kurefuka kama ngongoti. Kwa kufanya hivyo, MWANAMALUNDI alipoteza pambano hilo. MWANAMALUNDI akaondoka Maswa na kwenda kijiji cha Nela ambako lilipangwa shindano lingine. Shindano hili MWANAMALUNDI alishinda kwa kuwa katika safari zake zote huambatana na jopo la wapishi wa chakula. Ushindi huu ulimkwaza sana Gindu Nkima, mpinzani wake mkubwa ambaye aliamua kuroga chakula anachoandaliwa MWANAMALUNDI ili kisiive hata kikipikwa wiki zima. Ni kweli kabisa. Wapishi wa MWANAMALUNDI walilalamika kuhusu chakula kutoiva kabisa kwa muda mrefu na kuni zinakaribia kuisha. Hivyo wapishi wakaomba msaada wa kuni kwa MWANAMALUNDI. Baada ya wapishi kulalamika, MWANAMALUNDI akasonda au akanyoosha kidole kwenye pori fulani eneo hilo na kuambia wapishi wakakate kuni alikonyoshea kidole. Kwa bahati mbaya, wakati ananyosha kidole hicho hakujua kuwa ndani ya pori hilo kulikuwa kuna mifugo na wachungaji kadhaa ambao wote walikufa na kukauka kama kuni. Tukio hili la kukausha miti na kuua ng'ombe na wachungaji wake lilimuudhi sana Mtemi Masanja watatu, ambaye aliamua askari wake waende kumkamata MWANAMALUNDI haraka iwezekanavyo ili awajibishwe. Askari wa Mtemi Masanja waliogopa sana kumkamata MWANAMALUNDI, lakini wangefanyeje? Iliwalazimu kumkamata tu sababu waliogopa zaidi Mtemi kuliko MWANAMALUNDI. Kabla MWANAMALUNDI hajakamatwa, alijua jambo hilo lingetokea, hivyo akaenda haraka kumwaga mama yake mzazi na kumwachia maagizo. MWANAMALUNDI alikamua maziwa kiasi fulani kwenye kikombe na kisha akampa mama yake na kumwambia, iwapo maziwa haya yataanza kuganda, ujue kuwa nipo katika hali mbaya. Iwapo yataganda kabisa, ujue kuwa nimekufa. MWANAMALUNDI akachukua shoka isiyo na mpini kisha akaiegamisha ukutani na kumwambia mama yake, iwapo nitakamatwa na kupelekwa kuuliwa, shoka hii itakuwa ikipanda ukutani nikiwa napelekwa kuuliwa. Tukifika eneo nitakalouliwa, basi hii shoka itapandisha hadi mwisho wa ukuta kuonesha kuwa tumefika mwisho wa safari. Mama yake alipokea maagizo hayo na haikuchukua muda MWANAMALUNDI akakamatwa na askari wa Mtemi Masanja watatu. Mtemi Masanja aliamua kumpeleka MWANAMALUNDI shauri lake hilo kwa watawala wa kizungu, yaani Wajerumani kwa kipindi hicho, ili wamchukulia hatua MWANAMALUNDI. Uchunguzi ukafanyika na MWANAMALUNDI akaonekana ana hatia ya mauaji ya watu wasio na hatia. Adhabu ya kosa hilo ilikuwa ni kunyongwa. Katika safari hii ya kunyongwa, MWANAMALUNDI aliambatana na Makongoro Igana ambaye alikuwa ni mtemi wa Ilemela. Mtemi huyu alikuwa ana hatia ya kuchapa fimbo Wajerumani baada ya kupita upande usio sahihi katika njia kadri ya utaratibu wa utawala wake. Mtemi Makongoro Igana kila alipokuwa akisafiri juu ya punda, mkono wake wa kuume ulikuwa umeshika fimbo ndefu. Fimbo hiyo hutumika kumchapia kila atakayepita upande wa kiume katika safari yake. Kwa bahati mbaya, Wajerumani hawakujua utaratibu huo wa Mtemi Makongoro. Siku Wajerumani walipopishana na Mtemi Makongoro, walipita upande wa kuume wenye fimbo hiyo. Mtemi Makongoro akawachapa fimbo wazungu hao kama ilivyo jadi yake. Wazungu hao walishindwa kumvumilia, wakamkamata na kumfungulia mashtaka yaliyoamuru mtemi anyongwe. Karikaya ni mtu wa pili aliyeambatana na MWANAMALUNDI katika safari ya kunyongwa. Huyu Karikaya alikuwa ni mtu aliyeonekana ni mwenye ushawishi mkubwa kwa watu wa jamii yake. Kukubalika kwake kulimfanya apate wafuasi wengi ambao walihofia kumpindua Mjerumani. Hivyo Wajerumani wakaona ni bora wamfungulie mashtaka ili wamnyonge kabla hajawapindua. Karikaya alikuwa ni mtu wa kawaida tu, ila ni mwenye ushawishi na kipenzi cha watu wengi. Mtu wa tatu aliyeambatana ni MWANAMALUNDI katika safari ya kunyongwa ni Mtemi Itarange wa Bugando. Mtemi huyo aliingia mgogoro na Wajerumani baada ya kuhodhi eneo kubwa la pwani ya Ziwa Victoria na bandari zake, kisha akakataa kuwapa Wajerumani. Ili kumnyang'anya utajiri huo, Wajerumani wakaamua kumfungulia mashtaka ili wamnyonge. Zoezi la kunyongwa lilipofika, MWANAMALUNDI alikuwa ndiyo mtu wa kwanza kuvishwa kitazi. Kamba ilifyatuliwa tu ili kumuua, kamba ikakatika yenyewe. Zoezi la kumuua likaahirishwa. Baada ya kunyongwa akabadilishiwa adhabu. Ikaja zamu ya Mtemi Makongoro Igana. Mtemi alipowekewa tu kitazi shingoni na kisha kuifyatua kamba hiyo ili kumuua, ghafla kukatokea mfano wa sinema kwenye ukuta. Ni sinema ya kimiujiza iliyoonyesha matukio ya kivita miaka ya nyuma. Askari wakageuka kuitazama sinema hiyo. Sinema haikuchukua zaidi ya dakika moja ikaisha. Walipogeuka yeye Mtemi Makongoro Igana, wakaona hana kamba shingoni. Huyu naye akawekwa pembeni na kubadilishiwa adhabu. Akaja Mtemi Itarange, huyu alipowekwa kwenye kitazi naye pia kamba ilifyatuka, akawekwa pembeni na kubadilishiwa adhabu. Ilipofika zamu ya Bwana Karikaya, kitazi kilipofyatuliwa ili kumnyonga, hakika kitanzi kilimnyonga kweli. Huyu hakuwa mwenye ulinzi wowote ule wa kishirikina, yaani alikuwa ni mtu wa kawaida tu. Ndipo mamlaka za Kijerumani zikaamuru askari wawapeleke watu hao watatu Tabora. Wakiwa njiani kuelekea Tabora, walifika Nzega na kuamua kupumzika kidogo chini ya mti mkubwa nje ya shule ya sekondari Chama. Askari wa Kijerumani wakawa wakimuuliza maswala MWANAMALUNDI kuhusu nguvu zake na kisha wakamwomba afanye miujiza wa mwisho kabla hajafikishwa gerezani. MWANAMALUNDI akawaambia askari kuwa bado ana uwezo mkubwa, hata huo mti waliopumzikia anaweza kuukausha. Alipoongea maneno hayo huku akipigapiga mti huo, kabla hajamaliza sentensi yake kuwa anaweza kukausha mti, ulikauka pale pale na majani makavu yakaanza kudondoka. Askari wa Kijerumani waliogopa sana tukio hilo. Walipofika Tabora mjini, MWANAMALUNDI na wale watemi wawili waliunganishwa na watu wengine wenye makosa ya uhaini na uhujumu uchumi na kisha kupelekwa kisiwa cha Mafia kutumikia kifungo cha miaka 3. Akiwa gerezani, MWANAMALUNDI aliwekwa chumba kimoja na Mtemi Makongoro Igana. Mtemi Makongoro akamuuliza MWANAMALUNDI, hivi huna namna ya kujiokoa mahali hapa? MWANAMALUNDI akamjibu kuwa kwa wakati huo hangeweza kujiokoa, ila kuna miujiza ya shoka na maziwa amemwachia mama yake nyumbani. Mtemi akamuuliza, una miujiza mingine yoyote? MWANAMALUNDI akamwambia Mtemi Makongoro kuwa yeye anaweza kupanda viazi na mihogo na ikavunwa ndani ya dakika kadhaa tu na ikawa tayari kabisa kwa chakula. Wakiwa kisiwani hapo, Wakakubaliana kwenda ng'ambo ya kisiwa, yani bara, kisha wakachukue mbegu za viazi na mihogo ili washuhudie miujiza hiyo ya kupanda na kuvuna ndani ya dakika kadhaa. Kwa kuwa nyakati hizo wafungwa wa kisiwani walikuwa wakiachwa huru sababu hawataweza kutoroka, MWANAMALUNDI na Mtemi Makongoro walienda mpaka baharini ndani ya kisiwa hicho, Makongoro akiwa ameshika jiwe na MWANAMALUNDI akiwa ameshika fimbo. Makongoro alirusha jiwe umbali mrefu baharini. MWANAMALUNDI alipiga maji kwa fimbo na kisha maji akajitenga na kuacha njia mpaka pale jiwe lilipotua. Walifanya hivyo mpaka walipofika bara, yani mainland. Wakatafuta mbegu za mihogo na viazi na kuanza kuoneshana miujiza. Kila walipokuwa wakitoroka gerezani, waliacha vivuli vyao vilivyoonekana kama watu halisi. Kuna nyakati MWANAMALUNDI na Mtemi Makongoro walionekana wakiwa Mwanza au Shinyanga na gerezani pia muda huo huo. Jambo hili liliwachanganya sana Wajerumani. Walipomaliza kifungo chao walirudishwa nyumbani kwao kwa ndege. Jamii ya MWANAMALUNDI ilipoona ndugu yao amerudishwa kwa ndege, wakaamua kumpa jina jipya Ng'wenha Ndege, wakimaanisha aliyerudishwa kwa ndege. MWANAMALUNDI anaaminika kuwa ndiye Msukuma wa kwanza kupanda ndege. Wakati anarudishwa nyumbani baada ya kumaliza kifungo chake, mama yake alifurahi sana. Mama yake alifurahi kwa sababu maziwa hayakuganda kwa miaka 3, jambo ambalo lilionyesha kuwa huko alikokuwa alikuwa bado hai. Maziwa yalibaki katika ubora ule kwa miaka 3. Shoka ilianza kuteremka taratibu kwenye ukuta kadri MWANAMALUNDI alivyokuwa akikaribia kufika nyumbani. Alivyofika tu, shoka ilikuwa tayari imefika ardhini, kuashiria kuwa muda wowote MWANAMALUNDI atafika hapo, na ndivyo ilivyokuwa. Aliporudi mtaani, MWANAMALUNDI hakuacha asili yake. Aliendelea kucheza ngoma maeneo mbalimbali. Mtemi Masanja ambaye ndiye aliyesababisha MWANAMALUNDI kunusurika kunyongwa na hatimaye kufungwa, aliamua kumfukuza MWANAMALUNDI katika himaya ya utawala wake. MWANAMALUNDI akaamua kuhamia kijiji kiitwacho Seke kwa Mtemi Mahizi, ambako aliendelea kucheza ngoma na kufanya miujiza yake. Akiwa Seke wilayani Kishapu mkoani Shinyanga, MWANAMALUNDI alifanya miujiza iliyomuongezea heshima kijijini Seke. Wanakijiji wa Seke waliibiwa ng'ombe wengi sana na Wamasai kutoka Tabora. Wanakijiji wakataka kwenda kufuatilia ng'ombe hao usiku huo huo, jambo ambalo MWANAMALUNDI alikataa. MWANAMALUNDI aliwahakikishia wanakijiji kuwa ng'ombe hao wapo salama na watarudishwa salama tu kesho asubuhi na siku sio usiku huo. Wanakijiji walikubali kutokana na kumwamini MWANAMALUNDI. Usiku wa siku hiyo, MWANAMALUNDI akatuma nguvu zake zikaenda kuwazuia Wamasai. Wamasai walisizia na mifugo hiyo. Hata walipofuatwa asubuhi walikutwa wamelala fufufu. Wanakijiji wakaua Wamasai hao na kisha wakarudi na mifugo yao. MWANAMALUNDI akapewa jina jingine ugenini na kuitwa Kishesha Mang'ombe Ngaseke, ikimaanisha aliyerudisha ng'ombe za Seke. Kuna kipindi MWANAMALUNDI alivamia pori la mtemi wa Ng'ung'u aitwaye Charia ili achimbe mizizi fulani ya dawa. Mtemi Charia alipata machale kuwa kuna mvamizi katika mapori yake anachimba mizizi ya dawa. Mtemi akaondoka na kuelekea kule ambako machale yalimwelekeza. Ni kweli akamkuta MWANAMALUNDI akichimba mizizi ya dawa fulani. Mtemi akamuuliza MWANAMALUNDI, kwa nini umeingia katika utemi wangu bila kunijulisha? MWANAMALUNDI akajibu, wewe ni mtemi wa watu wote, ila mimi ndiye mtemi wa miti yote. Jibu hilo lilimkwaza Mtemi Charia ambaye aliamua kurudi kwenye himaya yake kwa ghadhabu na kuamuru askari wake wamkamate MWANAMALUNDI ili aadhibiwe. Askari wakiwa wameambatana na Mtemi Charia walipofika porini eneo alilokuwepo MWANAMALUNDI hawakumkuta. Badala yake waliwakuta simba wengi wakiwa wamelala eneo hilo. Ilibidi watimue mbio kujiokoa wenyewe dhidi ya simba hao walioanza kuwafukuza. Walipofika kwenye himaya ya mtemi wakiwa salama, walimkuta MWANAMALUNDI amemaliza kula chakula chao na anaondoka. Ilibidi mtemi amwache tu MWANAMALUNDI aondoke bila kumbugudhi kwa lolote. MWANAMALUNDI alifariki mwaka 1936 kwa maradhi ya kawaida na kuzikwa Ididi Jihu huko kijiji cha Seke, wilaya ya Kishapu, mkoa wa Shinyanga, akiwa na umri wa miaka 44. Tukio la kifo chake liliitwa Hamwitiro gwa Shigera, ikimaanisha vita ya kuwakimbia Wamasai. Hii ni kwa sababu wakati MWANAMALUNDI anakata roho kulitokea kishindo kikubwa kama tetemeko la ardhi. Watu wengi walikimbia hovyo kwa hofu kuwa labda Wamasai wamevamia eneo lao ili kuwaua. Baada ya kishindo hicho, giza likaingia ghafla, giza ambalo hata kuku wakaanza kurudi nyumbani, fisi wakaanza kutembea mtaani wakidhani ni usiku. Hata baada ya mazishi yake, kaburi lake lilifuka moshi mwingi sana uliopanda mpaka juu mawinguni na kutengeneza giza la muda mfupi. MWANAMALUNDI anakumbukwa pia kwa kuweza kutembea hewani bila kukanyaga ardhi, kujibadili kuwa kiumbe tofauti kama mnyama, ndege, majani, mti au jiwe, na uwezo wake wa kutembea juu ya maji au kuwa ndani ya maji kwa muda mrefu. MWANAMALUNDI ni mmoja tu wa watu mashuhuri katika tawala za Kisukuma. Kuna watu mashuhuri kabla yake kama akina Nindwa, Itarange na Sita. Hawa wote walikuwa ni watu wa miujiza kama alivyokuwa MWANAMALUNDI. Huu ni mwisho wa makala yetu kwa leo. Subscribe kwa makala zaidi. Asante.